It's about time mwanangu, E News kubwa kuliko toka pande za Bongo. Yes, natoka pande za Bongo leo na story kutoka kwa jamaa anaitwa Baddest. Baddest anasema kwamba muziki wa mapiano kilichofanyika ni kwamba wabongo wamechukua, umeona beat tu, lakini vionjo na vitu vingine ni vya Kitanzania. Kwa hiyo anaamini hata wao pia sometimes waga wanatuiga muziki wetu, ila hatufahamu tu kwa sababu ya ufuatiliaji, simenielewa. Lakini pia amezungumza kuhusiana na issue yake ya mahusiano ambayo chenga zilikuwa nyingi sana kati ya yeye pamoja na Treni ambaye sasa hivi amerudiana na S2Kizzy ambaye ni mpenzi wake wa zamani. E bana, maelezo zaidi yako kwa Baddest.
Nipe feedback baada ya kuachia ile ngoma ya mwisho na Sarafina. Feedback imekuwaje ambavyo unaiona?
Ngoma imepokelewa kwa ukubwa, tunashukuru sana kwamba mashabiki zetu wanazidi kutusupport. Yaani tunashukuru sana. Yeah.
Nachokumbuka mimi kuhusiana na Baddest, alikuja na flavor ya muziki wake Bongo ikafanya vizuri. Sasa hivi kuna flavor nyingine ambayo ipo ya mapiano. Nataka nisikie comment yako kuhusiana na ile, liko vipi?
Mimi kwangu kwa upande wangu haijakaa vibaya kwa sababu unaona ni katika kujitafuta. Unajua kuna ladha tofauti za muziki. Alafu watu huwa wanajitafuta wapi ambapo watu watamuelewa. Kuna watu ambao wamefanya mapiano, hayo mapiano wamefanya wawe wakubwa, ni Watanzania pia. Kwa hiyo sio mbaya tukiwa tunachanganya ladha sometimes. Sio kesi, sio ubaya kuchanganya ladha. Yeah.
Ni target ya soko au ubunifu mpya kwenye game kuliko vya kwetu tunapiga hivyo vya wenzetu au niache?
Kwa sababu huwezi kusema tunapiga wenzetu full kwa sababu wao wanakuwa sisi tunachukua biti lao la mapiano, tunakuja tunatia maneno yetu ya Kiswahili, tunatia vitu vyetu vya Kiswahili, kwa haiwezi kuwa tena ya kwao. Hiyo tayari ni tayari haiwezi kuwa yao, hiyo ni yetu. Pasipokuwa tumeamua kutumia tradition yao. Kwa sio mbaya. Sometimes wao pia huwa wanatumia zetu bila si kujua.
Wewe ndio ulikuwa msanii wa kwanza ngoma yako Nikagongee ili hit bila kuwa views nyingi, bila kwenda trending, na afu ulikuwa mkoani. Ulifanikiwaje? Sasa hivi kuna vita sana mitandaoni kuhusiana na hilo swala.
I say kwa upande wangu kwanza nashukuru kwa sababu ni nafasi ya pekee yani kwa msanii ambaye unaanza full kaja uka, yani nashukuru sana kwa mashabiki zangu ambao mpaka leo bado niko nao. Yani sijawahi kuwatupa hata siku moja. Ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu mimi.
Wao walobaki sasa hivi ambao wamekuja na njia tofauti na wewe, views trending zimekuwa story kwao, wewe ulifanikiwa hivyo. Nataka ni ushare nao lolote kuhusiana na ile, yani wafanyeje au kipi kifanyike au ile inaendelea unalichukuliaje?
Hamna kitu cha kufanyika zaidi ya kutoa ngoma kali. Wewe toa ngoma kali tu, mambo mengine yote yatajulikana. Yeah.
Sio kununua trending, sio kununua views na nini.
Toa ngoma kali. Wewe toa ngoma kali basi.
Mara ya mwisho tulisikia upo kwamba kwenye lebo ya Shilole, sasa hivi uko too much money. Hatukujua kwa Shilole kilikutoa nini au kilitokea nini kati yako na Shilole ukatoka, ilikuwa kimya kimya na vitu kama hivyo.
No, mimi Shilole alikuwa tumekutana naye kwenye issue ya Nikagongee remix. Kama dada yangu amenisupport sana na bado anaendelea kunisupport. Kwa hiyo hamna kitu chochote kilichotokea. Yeah.
Alisema uko chini yake, uko kwenye management yake Shilole.
No, hajawahi sema. Sijaisikia. Sijaiona wala sijaisikia.
Mimi niko na hiyo interview ambayo amesema.
Sijai kuwa chini ya management yake wala hajawahi sema. Mimi sijaimsikia anasema anaongelea hicho kitu.
Nini kama cho kinaendelea kati yako na Shilole wakati ule? Alikuwa amekupa support, msaada au amekupeleka mjini?
Yes, kanisupport kama mdogo wake, kanisupport.
Kwa kama amekupeleka mjini, kwa sawa?
Kanisukuma ni kwenda mjini.
Chemistry yako na Whozu vipi sasa hivi? Mbona watu tena madude?
Itajulikana, itafahamika maana tumeimba wote. Yeah.
Kwa nini hutaki kuzungumzia issue yako na S2Kizzy?
Kwa sababu hamna issue yote inayoendelea, ndio maana siwezi kuzungumzia.
Ni story tu za mitandao.
Hamna issue yote inayoendelea. Sisi tunatoa mabomu kama kawaida.
Unavyosema hamna issue yote inaendelea, haya yanaendelea wewe huyaoni au hayana maana au sio ya kweli au vipi? Nataka u clear the air.
You know,
Haya ambayo yanaendelea mitandaoni.
yapi yanaendelea?
Kwamba wewe umeshare demu na Whozu, mara wewe umemchukulia demu S2Kizzy, I mean, umemchukulia demu S2Kizzy, mara unashare demu moja na S2Kizzy. Ndio maana kuuliza yanaendelea huyaoni au hayana ukweli au nini ambacho kinaendelea hichi?
Mimi sijaisikia.
Hujasikia hii story?
Kweli.
Kwa interview kaongea ukasema bwana mimi sasa hivi ndo napoa naye, ambazo umefanyiwa na chombo kimoja cha habari.
Interview ipi? Mimi sijaisikia hizo. Ndio kwanza nasikia kwako, nipe.
Hizi stories zimetokea wapi?
Za nini?
Hizi ambazo wewe una shade moja na S2Kizzy.
Ah, mimi sijaisikia, labda wewe ndo unaniambia sasa hivi.
Au nikutajie huyo binti mwenyewe?
Ah, mimi sijaisikia bana. Wewe wagwan. Goma jipa linaitwa Utajulikana.
Baddest, Baddest, Baddest. Maswali ni mengi kuhusiana na hili Baddest.
Ngapi? Hatujamaliza.
Baddest. Hebu ngeka clear hili swala liko vipi kwa upande wako?
Wewe bana. Sikia bana, bana. Goma jipya linaitwa Itajulikana, nimeimba na Whozu, liko YouTube. Pia goma lingine linaitwa Single, liko YouTube. Wagwan.
Yeah. Ukiwa single huwezi pata BP. Hakuna baby nomba niweke DP. Utafogeti mambo blue tiki. Una mchepuko wala menchiki. Sitaki stress za mapenzi nikonde, bora tu nijipende mi mwenyewe niwe kibonge.
Kifuatacho kwenye E-News.
Tatizo nini?
Watu wanaloga sana.
Wanaloga kwa sababu gani?
Wakijua zile tarehe, mwezi, miaka.